Unaposhukuru hata kabla hujaomba, yanaanza kutendeka hata kabla hujaomba.
When you are giving thanks before you pray, things started to happen before you start to pray.
Lakini haya maombi ya kufunga
But these prayers of fasting, what are their benefits?
faida yake ni nini? Kwa sababu watu wengi huingia kwenye maombi ya kufunga
Many people, they enter in these prayers of fasting, focusing on some things.
wakiwa wanalenga mambo fulani, labda jambo la kuoa au kuolewa,
Maybe to get married,
labda jambo la kujenga,
maybe to build a house,
labda jambo la kusoma.
maybe to study.
Ni vema kuwa na malengo, lakini maombi ya kufunga
It's better to have vision. But prayers of fasting,
yana faida zaidi ya kitu ulichotegemea kupokea.
they are more profitable than anything that you expect to receive.
Maombi ya kufunga yanakutengeneza wewe pia.
Prayers of fasting, they are preparing yourself.
Maombi ya kufunga yanazima sauti nyingi zinazopambana na wewe.
Prayers of fasting, they are switching off all of the voices that are fighting with you.
Yanaruhusu sauti ya imani ifanye kazi.
They are allowing the voice of faith to work.